Oya we, yani hii imeweza kumfikia mpaka bidada Wema Sepetu, Madam Wema. Bila shaka sio jambo la kufurahia ama ni jambo ambalo linafanya watu wengi wafurahie, bali kumekuwa na huzuni ambayo imeweza kutawala ndani ya hizi siku tatu mfululizo, sio kwa wananchi, sio kwa viongozi, lakini sio pia hata kwa wasanii. Yani kumekuwa na mtafaruku mkubwa sana na mjezano maneno, kila mtu analiongea la kwake na kila mmoja anahoji kwa upande wake. Kumekuwa na maswali mengi sana, maswali ni mazito, maswali ni magumu sana ambayo yanafanya kabisa iwe ni sehemu ya chacha kubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Bila shaka yani kwa bidada Wema Sepetu ambaye pia ni miongoni mwa msanii anayefanya poa akiwa kama best actress, lakini pia alishawahi kuwa Miss Tanzania kwa mwaka 2005 kama sikosei. Lakini katika jambo ambalo pia limeweza kumuumiza sana na sana ni baada ya taarifa ambayo imeweza kuzua gumzo sana ya Paul Makonda akiwa anaumwa tena, ikapofikia wakati ambapo nafikiri kumekuwa na ukimya wa muda mrefu sana, ambapo bila shaka kumekuwa hatujui ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Paul Makonda, kwamba yani kama ni kweli kabisa alikuwa anaumwa, basi kwa this time yupo kwenye stage gani, ama je, yupo katika hali gani? Yani imefikia wakati hata wasanii na wananchi wanatamani tu hata simu aweze kushika na kupiga hata kuongea tu na wananchi wake na kuweza kuwapa moyo. Yani aisee, maswali ni mengi, maumivu ni mengi, huzuni imeweza kutawala taifa letu la Tanzania lipo katika huzuni ambayo bila shaka tupo nusu kaputi, yani 50-50, hatuelewi ni nini ambacho kinaendelea, lakini cha msingi kama kawaida tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.